Stahiki ziwekwe. Grace Ng'ang'a, KTN.
Majibizano ya hadharani baina ya viongozi wa chama cha ODM yanaendelea kupamba moto, huku leo hii kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed akikashifu vikali wanaotaka chama hicho kuigura serikali pana. Mbunge huyo wa Suna Mashariki hakusita kumsuta naibu kinara wa chama hicho Godfrey Osotsi, akidai kwamba seneta huyo pamoja na viongozi wengine wana mipango ya kukinadi chama hicho kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Saa chache baada ya kukashifiwa vikali kwa madai ya kuhudhuria mkutano wa faragha pamoja na mwenyekiti Gladys Wanga na Rais William Ruto kwa nia ya kukinadi chama cha ODM kwa Rais Ruto, kiongozi wa walio wachache bungeni Junet Mohamed amevunja kimya chake akipuuzilia mbali tetesi hizo. Junet ameibua madai mapya kuwa naibu kinara wa chama hicho Godfrey Osotsi pamoja na viongozi wengine chamani wanapania kukinadi chama kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Juzi mmoja yao ameniita, wale wanapiga kelele huko Kisumu, ananiambia ati former president Uhuru Kenyatta anataka kusaidia sisi kwa chama chetu cha ODM, ati he is ready to invest over a billion shillings in our party, ati ili atusaidie chama yetu ikuwe imara, then tutashinda uchaguzi ujao tukienda kwa united opposition. Wewe ulikuwa unasema sisi tunataka kuuzia chama Ruto, wewe pia unataka kuuzia Uhuru Kenyatta. Sasa ni brokers mbili ndio wako na mkutano hapa.
Isitoshe, Junet amewataka wanaopinga ODM kuendelea kufanya kazi kwa serikali pana wakigure chama, akionekana kumfokea Seneta Osotsi.
Wengine wametoka kwa vyama vingine kama ANC, they are in the ODM 3 years only, ama miaka 2.5. Wewe, you can call us any name you want. Call us brokers, call us thieves, call us anything. We are not leaving the broad-based government. It is you who is going to leave ODM. Wewe ndio utatoka ODM. Sisi hatutoki ODM na hatutoki broad-based.
Katibu Mkuu Edwin Sifuna na gavana wa Siaya James Orengo hiyo jana wakikashifu baadhi ya viongozi kwa kufanya mikutano ya siri wakinuia kukinadi chama. Wandayi na Junet wameonekana kuwarushia vijembe wawili hao, wakisisitiza kuwa kinara wa chama ndiye atakayetoa msimamo thabiti kuhusiana na makubaliano baina ya ODM na UDA kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao.
Those who are making noise, your noise is premature. Hiyo kelele yenu imekuja mapema sana. Ngojeni muonyeshwe barabara na kiongozi wetu wa chama Daktari Oburu Oginga.
Authority of ODM rests with its organs. The organs of the party ndio wako na authority ya kusema on behalf of the party, sio individuals. Sio wewe unasema tu yako kwa sababu uko na cheo kwa chama. Cheo hiyo yako ni moja tu, vyeo ni mingi kwa chama.
Ian Keitani, runinga ya KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu.